Au wanasoma wanasema nini? Fungua vitendawili mahali ulifupisha. Tujikumbushe kuhusu vitendawili. Vitendawili ni kauli yenye fumbo la kufumbua. Unapaswa kujua tu hivyo kuhusu vitendawili. Kwa hivyo ni fumbo ambalo hutolewa kwa hadhira hai ili ifumbue. Hiyo ndio maana ya kitendawili. Kwa hivyo sifa za vitendawili, kwanza huwa ni fupi, yani zinatumia ile lugha ya mkato. Hapo sifa yenyewe ni ule mkato. Kwa hivyo badala ya kutumia maneno mengi natumia maneno chache. Kwa mfano, pafunua pafunika ina maana ya nyayo wakati wa kutembea. Badala ya kusema nyayo wakati wa kutembea, jibu lake ni unasema tu pafunika pafunua, na mtu anaelewa. Pia hutolewa katika hadhira hai, yaani lazima kuwe na watu ambao unawaona, hadhira yako lazima iwe pale, inaweza kuzungumza, kwa sababu kumbuka, katika vitendawili kuna kutega na kutegua. Pia lugha ya taswira hutumiwa. Tatu, taswira ni ile picha ambayo unapata kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi, na hapa ukisoma kitendawili lazima upate ile picha. Kwa mfano ukisema nyumba yangu haina mlango, tayari unaona nyumba haina mlango na unajua jibu ni nini? Ni yai. Pia vitendawili huhitaji makundi mawili, watu wawili au makundi mawili. Kumbuka kuna nini? Kuna yule ambaye anatega na kuna ambaye anafanya nini? Anategua. Pia vitendawili huwa na muundo au fomula maalum ya kuwasilisha. Kwa mfano, mtegaji lazima atasema kitendawili, mteguaji atasema nini? Tega. Mtegaji aseme, unajua kipi? Mzungu hatupwi jalalani. Au hapana, mzungu katupwa jalalani. Jibu ni nini? Mteguaji anasema machicha ya nazi. Unajua yako meupe. Kwa hivyo ndio maana unasema hivyo. Tano, sifa ya tano ni kuna majibizano, yani ule mtindo wa majibizano. Pale ambapo mtu anatega kitendawili na wewe unajaribu kumpa jibu. Kama hujapata bado unajaribu. Na huwa na swali au fumbo ambalo huhitaji jibu. Hiyo ni sifa nyingine. Unaona sifa ni rahisi. Umuhimu wa vitendawili. Kwa hivyo ile thima yake ni gani? Kwanza, huelimisha kuhusu masuala mengi katika mazingira ya jamii. Kwa hivyo inakufahamisha kuhusu baadhi ya mambo katika jamii. Kwa mfano, unaweza kupewa kitendawili na kukosa kupata jibu. Na katika hali ya kupata jibu unaweza kuzungumzia mji, si ndio? Unafahamishwa miji ambayo unafahamu. Pia huburudisha wanaoshiriki katika utegaji na uteguaji. Wanaburudika kwa sababu unajaribu kupata lile jibu na haya. Pia hukuza ubunifu na stadi za kufikiri haraka, kwa sababu lazima ufikirie ili uweze kupata jibu. Kwa hivyo ukuza ni kule ujenga yani na kufanya kuwa kubwa ule ubunifu wa kufikiri kwa haraka. Pia usawiri mitazamo ya jamii kuhusu tabia mbalimbali, na pia uchochea tabia ya kudadisi. Kwanza kudadisi ndio nataka ukumbuke. Kudadisi ni kule kutaka kujua, si ndio? Kama vile makachero wanafanya, unadadisi. Unadadisi kwa kujaribu lile jibu lako ndio uone kama utapata jibu. Na pia huleta umoja na ushirikiano katika jamii, kwa sababu watu huja pamoja ili kutegana na kutegeana na kutegua vitendawili. Na pia usambaza lugha. Inasambaza ujuzi wa lugha, kwa sababu ukiangalia vitendawili vingi ni kuhusu masuala ambayo yanajitokeza katika jamii. Kwa hivyo tuangalie muundo wa kitendawili. Vitendawili huwa na muundo upi? Unaambiwa kuna mtegaji anasema nini? Kitendawili, yani anatoa hicho kinaitwa kitangulizi.
Anatoa kitendawili, anasema kitendawili, alafu hadhira inasema nini? Au unasema mteguaji anasema tega. Alafu kuna kutoa kitendawili chenyewe, kwa mfano unasema Fatuma mchafu. Alafu jibu hutolewa na mteguaji. Unasema jibu ni au ufagio au nguruwe. Wakati lakini nguruwe si sawa. Mtu akikosa unampa nini? Mji. Aha. Kwa hivyo unampa mji upi? Unajua mji upi? Oh, mji Mombasa ni mji? Nauliza tu. Aha. Alafu unasema nilienda wapi? Nairobi. Watu wa Nairobi wakaniambia nikija niwasalimu. Jibu lake ni nini? Ufagio, si ndio? Kwa hivyo kuna lugha ndani ya vitendawili. Kwa mfano kuna vitendawili ambavyo vinafananisha moja kwa moja. Kama hicho kitendawili nimekwambia Fatuma mchafu, nafananisha moja kwa moja ufagio. Au kuna kitendawili jani la mgomba laniambia habari zinatoka ulimwenguni kote. Jibu ni nini? Gazeti au jarida. Pia kuna vile vinaonyesha tanakali za sauti. Kwa mfano kuna kitendawili chubwi, ina maana gani? Kuanguka ndani ya maji. Hiyo pia ni tanakali ya sauti. Pia kuna prr mpaka maka. Jibu ni nini? Utelezi. Nimekwambia pafunika pafunua ni, au unaanza tu pafunua pafunika ni nyayo wakati wa kutembea. Si vile unatembea hivi. Unajua nyayo ni nini? Huko chini ya miguu wewe. Pia kuna zile zinaonyesha, kuna vitendawili ambavyo huonyesha takriri. Amezaliwa Ali, amekufa Ali na amerudi Ali. Jibu ni nini? Sijua. Huwa lilizaliwa Ali. Aha. Linakufa Ali na likarudi Ali. Nywele. Nywele. Nywele hivyo hivyo huwa zinabaki hivyo. Kwa nini unafikiria nywele wakati wote unaambiwa usitupe chini chini, si ndio? Mpaka uzichome zinabaki hivyo. Haya, mama kazaa mtoto, mtoto kazaa mtoto, mtoto kazaa mtoto. Hapo kuna takriri. Jibu, kuku na yai. Wewe. Kuna zile kuna vitendawili ambavyo huonesha taswira. Nimemwona Bikizee akijitwika machicha. Ni nini? Mvi. Ameingia shimoni akiwa uchi, akatoka amevaa nguo nzuri. Amesema nini? Mbegu. Mbegu. Aha. Nyinyi kweli hamjui hata vitendawili. Taashira au ishara. Kuna vitendawili ambavyo vinaonyesha ishara. Faiza akiniona ajificha ni nini? Vizuri mzee Kobe. Chonge la nyoka huuma hata walio mbali ni nini? Ugonjwa. Haya, kwa hivyo tuonyeshe kufanana na kutofautiana kwa methali. Hawa niliwaambia kesho wawe wameandika tofauti kati ya vitendawili na nini? Methali. Mimi nitakwambia jinsi ambavyo vinafanana. Kwanza, vitendawili na methali ni tungo fupi, zote ni tungo fupi, si ndio? Pili, huwa na maana fiche. Iwe ni methali iwe na vitendawili, kuna maana fiche. Hutumia lugha ya taswira. Hupata maana kulingana na jamii, yaani maana yake inatokana kwa mujibu wa jamii husika. Pia hufumbata ukweli, yaani ina maana kuwa uficha ukweli wa jamii. Na pia iwe ni kitendawili au methali, hutumika katika shughuli rasmi. Na mwisho, methali na vitendawili huwa na majukumu sawa, yaani yana umuhimu sawa, ni kuonya, ni kuburudisha, ni kunoa. Kwa hivyo Methali na vitendawili hufanana hivyo. Tofauti ndio nataka uniandikie kabla ya kesho. Tofauti ya vitendawili na methali, kwa sababu nikikwambia wale wengine watakuja tu wazime vitabu. Kutoka pale tutazungumzia misimu kama semi ya tatu. Misimu ni semi za muda ambazo hutumika katika mazingira maalum. Kwa hivyo ni semi za muda ambazo huchipuka katika mazingira maalum kwenye kipindi maalum cha wakati. Na misimu pia huitwa simo. Kuna misimu kama sijui kama wakati huo ulikuwa umezaliwa inaitwa kiboko yao. Huo ni msimu. Ulichipuka wakati huo fulani na ukatoweka. Lakini kumbuka kuna misimu ambayo huwa inaingia, msamiati wake unaingia katika lugha sanifu. Sifa za misimu, unaangalia tu maana ya misimu unaona sifa mara moja. Kwa unaangalia maana, ndio maana nakukumbusha maana. Ukiangalia maana ya semi fulani au hata wakati tulikuwa tunazungumzia tanzu za hadithi, ukiangalia maana ya hadithi fulani au ukiangalia maana ya semi fulani, unaweza kujua moja kwa moja sifa. Kwa mfano, sifa ya kwanza ya msimu ni kuwa huzuka na kutoweka baada ya muda. Nyingi zinachipuka na kutoweka. Kwa mfano, unakumbuka wakati wa vuvuzela, si ndio? Hata siku hizi huzisikii sana, si ndio? Lakini ilikolea tu, ilitumika katika wachezaji wa mpira, si ndio? Aha. Pia hutumiwa katika kipindi fulani na mahali fulani, kipindi fulani na wakati. Kama kwa mfano, nini sasa huwa inatumiwa mahali pamoja peke yake? Nataka kukudondolea mfano. Kwa mfano, kuna wakati maneno kama matatu na daladala yalikuwa misimu, hasa daladala, lakini ilikuwa sehemu ya Mombasa. Kama kwa mfano huku tuna hii tunaita huku ilianza na lakini ikaingia katika Tanzania. Mwitaje hii tuktuk, si ndio? Huku mwaita tuktuk, Mombasa itwaje? Si Mombasa, hata Tanzania itwaje? Keke, keke, umeona Nigeria sana. Zile filamu za si ndio? Inaitwa keke vizuri. Lakini wao wanaitaje? Bajaji. Bajaji. Aya, vile vile hutumiwa kufanikisha mawasiliano. Wakati wote ni ya kufanikisha mawasiliano, kuhakikisha watu wamewasiliana kwa urahisi. Baadhi ya misimu nimekwambia hudumu na inakubalika kuwa msamiati nini? Sanifu. Kwa mfano neno chai, nipe chai. Sasa kila mtu anatumia kwa maana ya hongo. Ilianza kutumika na polisi, ndio walianza kusema nipe chai. Alafu ikakoleza, kila mtu akaanza kuitumia. Na sasa imeingia katika msamiati sanifu. Pia hutumiwa, haipaswi kutumiwa katika miktadha rasmi. Ukizungumza rasmi na mtu hata ambaye si wa Kenya huwezi ukatumia nini msimu, kwa sababu si ni sehemu hiyo peke yake ya Kenya. Kwa hivyo haitumiwi katika miktadha rasmi. Wakati mwingine inaundwa katika mbinu mbalimbali. Kwa hivyo kuna namna mbalimbali za kuunda misimu. Kwa mfano kuna msimu kama risto, imeundwa kutokana na neno la Kiingereza story, imegeuzwa, si ndio? Huu ni msimu, sijasema ni lugha ya mtaani. Tuangalie umuhimu au dhima ya misimu. Kwanza ni kitambulisho cha kundi fulani, si jamii, kundi fulani, kwa sababu tumesema msimu hutumiwa katika kundi fulani. Kwa mfano kuna mabaharia ambao hutumia misimu ambayo inatumika katika vyombo vya baharini. Kuna misimu ya vijana, si ndio? Kijana akisema kitu, kuna kitu siwezi kuelewa, inatumika katika kundi hilo peke yake. Vile vile misimu hifadhi siri za wanaotumia, kwa sababu wakati mwingi wanatumia ili usiweze kuelewa. Unaweza kusema kitu nyuma yangu na unajua maana yake na mimi sijui kabisa, labda unanisengenya. Vile vile misimu huondoa ukinaifu. Ukinaifu ni nini?
Hali ya kuishiwa na hamu ya kitu inaondoa ukinaifu katika lugha, kwa sababu ukitumia, kama utumii maneno yale yale, si umeondoa nini ule ukinaifu kutoka kutumia msamiati, yani kuishiwa na kutumia ile hamu ya kushinda ukitumia neno moja. Pia ukuza lugha, hasa wakati misimu imeingia katika msamiati. Na bodaboda iko katika kamusi, si ndio? Bodaboda ilianza kama msimu sehemu ya Kisumu. Haikuwa pikipiki, ilikuwa baiskeli. Juzi tu ndio umeanza, wakati pikipiki zimekolea ndio umeanza bodaboda. Kwa sababu ilianza hivyo kwa sababu ya kubeba abiria kwa bei nafuu. Sasa mwaka bodaboda zilianza kuja wakati gani za pikipiki? Ndio sasa ikakolea. Ilianza Kisumu. Hivyo nimekwambia, ni ukweli. Haya, uainishaji wa misimu. Wakati unaainisha misimu au unapanga, unapaswa kuipanga kulingana na wahusika wake, matilaba, vifaa, mahali na wakati au kipindi. Kwa sababu wahusika, kuna misimu ya vijana.